Karibu ndugu mpenzi msikilizaji wa Mengi Simulizi. Leo tuna mgeni wetu hapa anaitwa Mr. Jagalaga. Ni Mr. ambaye amekutana na mikasa mizito katika maisha yake, hivyo angependa kushare nasi kwa pamoja ili tupate kujifunza. Karibu sana, hii ni Mengi Simulizi, twende nasi ili tupate kujifunza na Mr. Jagalaga. Mr. Jagalaga, karibu. Habari yako Mr. Jagalaga?
Nashukuru sana, habari yangu ni nzuri, nashukuru Mungu kuweza kunifikisha siku ya leo na kuweza kufika hapa kwenye studio zako Bwana Mengi kwa ajili ya kuweza kufanya mahojiano haya. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Mr. Jagalaga, kuna vitu vingi vimekupata katika maisha yako. Watu wanataka wajifunze kutokana na wewe Mr. Jagalaga. Kwanza, mkasa wako unahusiana na nini? Ni mapenzi ama ni misukosuko tu ya maisha ya kawaida ama ni yapi hayo?
Yani kiufupi ni swala la mapenzi, lakini unapaswa kujua kwamba swala la mapenzi sio swala la kulichukulia wepesi wepesi, kwa sababu watu wengi wamepoteza maisha kupitia mikasa ambayo inahusiana na mapenzi. Kwa hiyo mkasa wangu nikisema unatokana na kisa cha mapenzi, basi unaweza kusema kama ni kitu chepesi chepesi, lakini ni mapenzi ambayo baadaye yaligeuka yakawa ni kitu cha hatari sana.
Oh, Mr. Jagalaga, unapozungumzia mapenzi yana mambo mengi sana. Mapenzi yanaua, mapenzi yana run dunia kama ambavyo wasanii wanasema. Mapenzi yako wewe yalikuwa ya maumivu ya aina gani? Watu wanataka kujifunza kutoka kwako.
Labda ya kwanza nikurudishe nyuma kidogo ndugu mtangazaji, kwamba kabla sijaelezea mkasa wangu wa mapenzi, labda pengine watu wangependa kujua historia yangu fupi. Mimi naitwa Jagalaga Masudi Jagalaga, mtoto wa mzee Jagalaga ambaye yeye ni mkulima, na mimi nimezaliwa katika familia ya wakulima. Kwa hivyo ninatoka katika familia ya watoto 12, mimi ni mtoto wa 7. Kwa kweli maisha yetu pale kijijini yalikuwa ni maisha ya kawaida tu. Hatukukosa kitu, kwa maana ya maisha yalikuwa ya kawaida tu, tulikuwa tunapata chochote kila kitu. Lakini baadaye nikawa nasikia kwamba Dar es Salaam huko bana maisha mazuri, ukitaka kufanikiwa basi ukifika Dar es Salaam ni hivyo. Kwa hiyo picha nilikuwa nayo kule na vijana wengi kijijini kwetu kule Liwale, Kilwa, ilikuwa ni kwamba ukija huku Dar es Salaam maisha yanakuwa mazuri. Yaani tulikuwa tuna picha kama ya namna. Kwa hiyo na mimi nikashawishika nikasema, basi bana ngoja nifike Dar es Salaam nikajaribu kuangalia maisha.
Ehe, yapi hayo Mr. Jagalaga yaliyokukuta ili upate kushare nasi tupate kujifunza kutokana na wewe?
Kwa ufupi mimi harakati sasa ndo zikaanza za kwanza kutafuta nauli ya kuja mjini. Nifike mjini niweze kuona hayo ambayo tunahadithiwa kule kijijini kwamba bana huko mjini maisha mazuri, watu wana magari mazuri. Kwa hiyo kama unavyojua brother, ikawa mimi naona kwamba nikifika town mambo yatakuwa safi tu. Kwa hivyo nikaanza kutafuta tafuta nauli, nikatafuta tafuta nauli kidogo, tulikuwa tunalima lima ufuta pale nyumbani. Kwa hivyo nikaweka weka nikameki meki kidogo vihela kidogo, nilipopata nauli ndio hivyo tena kaingia. Hata nakumbuka wakati naondoka hata suruali nilikuwa na suruali moja tu, lakini nikasema tu nitakuwa kujua huko mbele kwa mbele.
Aha, ulikuwa na suruali moja Mr. Jagalaga. Wakati huo unaelekea zako kutoka kijijini kwenu kuelekea Dar es Salaam, si ndivyo?
Ndio.
Okay, watu wanataka wajue kipi kilikusukuma kutoka kijijini kwenu na kuja Dar es Salaam.
Ni kama nilivyosema brother, ni kwamba kwa kweli fikra za tulio wengi huko vijijini, tukisikia Dar es Salaam, ukiangalia kwenye TV, unaona watu maisha yao mazuri, magari. Kwa hiyo tukanajua kwamba kila mmoja ukifika huko kwanza ana gari lake. Mimi nilifika huku unajua brother, sikujua kama huku labda ukifika kuna watu kuna magari ya kugombania, kama nilikuwa najua kwamba kila mmoja ana gari lake tu, unaona. Basi nimefika hapa da, na cheki naona da yenyewe ndio hii bana. Ndio hivyo naona da mambo yale nilikuwa nafikiria naona kidogo kama magumu, lakini nikasema okay, ndo maji ukishavulia nguo inabidi uyaoge tu. Unaona, unasikia bro. Kwa hiyo ikabidi mimi niendelee tuna maisha hivyo hivyo, vibarua vibarua na nini. Kwa kiufupi mimi bana sichagui kazi, una kazi zote nilikuwa nafanya, kubeba beba zege nini. Kwa hiyo tukaendelea endelea hivyo.
Haya, ndugu mpenzi msikilizaji, huyu ni Mr. Jagalaga. Tunakuomba uungane nasi katika simulizi sehemu ya pili, ambapo ndipo ataanza kutuhadisia mkasa wake na uhalisia yaliyomkuta. Haya ni maisha. Katika maisha kuna milima na mabonde. Maisha yanapanda na kushuka, na maisha ni safari ndefu. Basi kila mmoja husema lake juu ya maisha. Lakini yapi hayo yaliyomkuta Jagalaga? Usikose kufuatilia mikasa ya Mengi Simulizi. Hii ni mikasa ya kweli. Karibu sana, karibu karibu umsikie Mr. Jagalaga. Asante.